Ni rai yangu kwa Mheshimiwa Spika Job Yustino Ndugai kuchukua hatua za kujiuzuru uspika wa bunge mara moja, kulinda heshima yake, heshima ya muhimili wa bunge, heshima ya Chama cha Mapinduzi na heshima ya wakazi wa mkoa wa Dodoma. Wiki ijayo tunaanza vikao vya kamati za bunge. Si vyema tuendelee na vikao huku tukiwa na wimbi la msuguano ambao hauna sababu. Biblia inasema ulimi ni kiungo kidogo, matatizo yake ni makubwa. Ndugai amejikwaa kwenye ulimi, iwe ni kwa bahati mbaya au kwa makusudi. Lakini kuomba kwake msamaha Ndugai hajaomba sawasawa. Watanzania tuelewane. Ndugai anasema asamehewe, lakini anasema hakufanya, waandishi wa habari wameunga klipu. Sasa anataka kusamehewa kitu gani? Kwa hiyo mimi ningemshauri Job, ni katika maisha ya kawaida ya kisiasa za uungwana, kujiuzulu, kurudi Kongwa, kulea wajukuu zake, akiendelea kuwa mbunge na sisi tukiendelea kumpa heshima yake, kuliko kuendelea kutuweka katika sintofahamu ambayo haina sababu yoyote. Na mimi jana nilikuwa kwake, na hata leo asipofanya hivyo leo, kesho asubuhi nitadamka kwake na wazee maarufu kwenda kumuomba Ndugai chonde chonde atupishe, asituletee matatizo. Sisi tunabaki na rais wetu Samia Suluhu Hassan, ni mkazi wa mkoa huu. Haiwezekani mkoa mzima huu si tukae kimya katika jambo kama hili. Kwa hiyo mimi nimejitoa muhanga kuhakikisha kwamba namsihi Ndugai kama brother aachie ngazi kwa manufaa sio tu ya watu wa jimbo langu, hata Wakongwa, hata wa Dodoma mjini, hata Wabahi na maeneo mengine, Kondoa na maeneo mengine. Ni muhimu sana akatekeleza hilo kwa manufaa ya mkoa wa Dodoma na siasa za Tanzania kwa ujumla. Kwanza, kitendo tu cha yeye kuendelea kupigwa wiki nzima hii, anasemwa kwenye mitandao, watu wanamlalua, hakileti afya kwa mtu mwenye hadhi ya Ndugai. Yeye sio mtu wa kwanza kujiuzulu kwenye nchi hii. Alishajiuzulu Mzee Malecela, waziri mkuu, alijiuzulu Lowassa, walijiuzulu watu wengi sana. Yeye ni nani mpaka sti? Na makosa yeye mwenyewe ameyaona. Unapondaje hata hizo pesa alizozileta Mheshimiwa Rais kwa Ndugai ndo zimeenda nyingi zaidi jimbo la Kongwa. Kwa hiyo mimi sikumtarajia yeye tena abeze. Ukihesabu hata madarasa kwa Ndugai yamejengwa mengi zaidi kuliko jimbo lolote. Sasa kama rais amempendelea kumpa yeye spika akamfeva kwa kiasi hicho, kwa nini aje abeze kitu hicho? Hatuwezi tukaita kuteleza kwa kawaida. Ndio maana tunasema ili kulinda yote hayo watu wasifukue, ajiuzulu.
PM Luxury Hotel ni hotel ya kisasa yenye kila aina ya huduma nakshi kwa ajili yako. Wapo PM Luxury Hotel utapata huduma bora za vyakula, kulala na kumbi mbalimbali za mikutano, yani conference hall na body rooms. Lakini zaidi tunazo VIP rooms kwa wateja wetu. Ndani ya PM Luxury Hotel utapata breakfast, dinner na lunch bomba kabisa. Kuhusu usalama, ondoa shaka, tunayo parking nzuri na ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. PM Luxury Hotel ina mazingira mazuri na ya kuvutia, ikiambatana na hali ya hewa tulivu kabisa. Unapozungumzia hotel bora jijini Mbeya, basi unamaanisha PM Luxury Hotel pekee. Tunapatikana Sai, karibu na stendi ya 88. Tupigie kwa simu namba 0710993462 au 0628387088. PM Luxury Hotel, huduma zetu ni ushahidi tosha.